Kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari kwa namna mnavyofuatilia jambo hili toka tulivyoanza hii safari ya hapa mahakamani, Mahakama Kuu hii kanda ya Dodoma. Ninachoweza kusema tu, kwanza la kwanza, nashukuru sana uamuzi uliotolewa na mahakama umetenda haki, kwa sababu nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kwamba itakuwaje, yani namna gani kwamba kama nilivyosema siku ile, mimi nimegombea nafasi ya urais kupitia chama cha ACT-Wazalendo. Nimepewa barua na chama changu cha kudhaminiwa na kupewa dhamana hiyo, nikaenda tume kwenda kuchukua fomu mimi na makamu wangu katika nafasi ya urais. Tumechukua fomu. Baada ya kuchukua fomu hiyo, tukagawana majukumu mimi na mwenzangu kuzunguka mikoa yote. Tume ilitutaka twende mikoa 10, tukaenda mikoa 24. Na katika mikoa 24 hiyo yote, wananchi katika mikoa hiyo walitudhamini mpaka ikalazimika mpaka hata tutafute mpaka fomu za ziada ili kukizi mahitaji yao, maana walikuwa ni wengi mno waliokuwa wamejitokeza. Sasa wananchi hao wote katika mikoa yote 24 ambao leo hii wamesainishwa na walijitolea kumdhamini Luhaga Joelson Mpina pamoja na mgombea wake mwenza, hizo fomu zinakataliwa na tume, zipelekwe wapi? Tukajaza fomu hizo kwa usahihi, na baada ya kukamilisha kuzijaza hizo fomu tukaobserve tarehe ya tume iliyotuambia kwamba turejeshe fomu hizo, na kabla ya kufanya hivyo tulilazimika kula kiapo mahakamani, ambako jaji wa Mahakama Kuu alituapisha, nadhani ilikuwa kanda ya Dar es Salaam. Tukaapishwa, tukala kiapo. Baada ya kumaliza kiapo, kilichotakiwa ilikuwa ni kulipia fomu hizo milioni 1. Tukalipia milioni 1 kama tume inavyotaka. Na baadaye ukaguzi wa kujiridhisha fomu kama ziko sawasawa zikakaguliwa tarehe 26 na kujiridhisha kwamba fomu ziko sawasawa na kwamba kesho saa 7 turejeshe fomu hizo. Sasa usiku wa manane ndio hizo barua zikaanza kuletwa, ambazo tulishangaa sana na kuona kwamba ninachoweza kusema mimi kwamba sijazungumza toka yale yaliyoanzishwa ya msajili wa vyama. Sijaongea toka hata wale watu wa tume walivyoweza kuchukua uamuzi huo waliouchukua. Ninachotaka kuzungumza toka mchakato huo wa msajili uanze, pamoja na msajili kuwasiliana na chama changu, lakini hakuna mawasiliano yoyote msajili aliyoweza kuwasiliana na mimi in person kama mhusika wa jambo. Lakini hata barua za tume zilizokuwa zimeandikwa na tume, tume anawasiliana na chama changu, lakini hata barua, hata kuandikiwa tu nakala ya barua sikuandikiwa na tume, jambo ambalo linashangaza sana na kuleta ukakasi sana. Niliyechukua fomu kwenye tume ni mimi na kusaini. Yanafanyika mawasiliano mimi na chama bila mimi kunikonsati kwa namna yoyote ile.